Maonyesho makubwa ambayo yameandaliwa vizuri, lakini ni maonyesho ambayo yanatupa heshima sisi wananchi wa mkoa wa Geita na mji wa Geita, kwa sababu sasa yameandaliwa kwa miaka 4 mfululizo, lakini yameshirikisha vyombo na taasisi muhimu na vya lazima katika maendeleo ya nchi. Kwa mtu anayetaka kufanya biashara hapa atapata huduma, mtu anayetaka kupata huduma ya taasisi yoyote atapata huduma. Lakini pia heshima nyingine kubwa sana ni kwamba sasa yamekuja na sura ya kimataifa. Yameendelea kuhamasisha mpaka washiriki kutoka nchi jirani, lakini viwanda mbalimbali ambavyo vinazalisha mali ambazo zinaweza kutumika kimataifa. Kwa hiyo mimi kwa maoni ya ujumla niipongeze sana serikali ya mkoa, lakini pia Wizara ya Madini kwa sababu ni mshirika mkubwa kwenye jambo hili. Nimeona tunazo huduma mbalimbali. Ni waombe tu wananchi wa Geita wasogee kuja kupata huduma. Maana maonesho haya sio maonyesho ya kuonyeshana wao wenye mabanda, ni maonyesho yaliyoletewa wadau mbalimbali. Tunazo kliniki za biashara, tunazo benki, tunao wachimbaji wa madini, tunazo mashirika ya afya. Kwa hiyo wananchi waje sasa, waje kushuhudia, lakini waje kupata elimu na waje kufaidika na maonyesho haya. Kwa sababu maonyesho haya yasiwe tu ni sehemu ya ratiba alafu hayana tija. Lazima yatuachie kumbukumbu kwa kubadilisha mfumo wa maisha yetu au mfumo wa ufanyaji biashara, lakini yatuongezee elimu na kipato kwa wananchi wa Geita. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ningeweza kusema kwenye ujumbe wangu mwaka huu. Kama mbunge wa Geita mjini, nafahamu vizuri umuhimu wa uwepo wa GGM kwenye jimbo hili. Katika mkoa wa Geita ni jimbo pekee ambalo mwaka huu hatukuwa na matatizo ya madarasa, hatukuwa na matatizo ya madawati, lakini pia tuko katika process sasa ya kujenga shule zingine mpya zaidi ya 20. Ni kwa sababu tunaweza kukusanya mapato mbalimbali kutoka kwa wadau wenu wa GGM na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kuendelea kushiriki, lakini kuendelea kuwepo. Na ndio maana nikatamani kujua mtaendelea kuwepo hapa kwa miaka mingapi, kwa sababu natamani kwenda kuona neema hii ikiendelea kuwepo kwa wananchi wa Geita. Asanteni sana.